Mafunzo mliyopata ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa yasiyo tu ni sehemu ya nyinyi kujivunia, lakini pia yawe ni chachu ya maendeleo kwenu, kila mmoja binafsi, lakini pia na taifa kwa ujumla. Naomba muitumie elimu mlioipata na mafunzo mlioipata kuleta hamasa ya kufanya kazi kwa bidii, uvumilivu, uhodari, nidhamu na moyo wa uzalendo na kujituma kwa taifa lenu, huku mkizingatia kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, anao mkakati wa kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa viwanda ili kuharakisha maendeleo ya nchi yetu. Na hivyo basi nguvu kazi ya kutumainiwa katika kulitekeleza hilo ni nyinyi vijana, ni sisi vijana.
Na kuhitimu mafunzo haya leo hii, bado taifa litaendelea kuwatumia. Ninachowaomba muwe tayari kutumika mahali popote na wakati wote pale itakapohitajika. Serikali yetu inatambua na kuthamini umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio maana imeendelea kuliongezea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo wa kuendesha mafunzo haya. Pia tunawaomba mkawe mabalozi wazuri huko mwendako na kuelimisha jamii, wakiwemo vijana ambao hawakupata fursa hii ya kujiunga na mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kuonesha vijana hawa juu ya umuhimu na ukubwa wa kupambana na makosa ya usawa wa kijinsia, madawa ya kulevya pamoja na rushwa, kikosi kiliwaomba wenzetu wa Jeshi la Polisi, dawati la jinsia pamoja na TAKUKURU kuja kutoa mhadhara kwa vijana wetu juu ya elimu hiyo, licha ya kufundishwa na wakufunzi wetu hapa kikosini. Nipende kuchukua fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwashukuru sana makamanda Jeshi la Polisi mkoa pamoja na kamanda TAKUKURU mkoa kwa ushirikiano mliotupatia katika kufanikisha mafunzo haya.
Hapa ni chuo cha uraia mwema. Kwa hiyo ni wasii vijana wenzangu, wadogo zangu, mnapoondoka hapa mkienda uraiani, mkawe mabalozi wema, mkatoe taarifa muhimu kwa viongozi wa serikali pale inapobidi. Lakini pia dhana ya kujenga taifa iko katika nyanja mbalimbali, wedha umeajiriwa au haujaajiriwa, isikuzuie wewe kufanya kazi. Vijana oye! Vijana safi! Mnapoenda huko fanya kazi ukijua moyoni mwako kwamba kuna watu milioni 50, 60 wa Tanzania wengine wanakutegemea, wanatarajia mchango wako wewe katika kurahisisha maisha yao, katika kuwaletea tabasamu. Niwaombe vijana wenzangu, mkitoka hapa mkazingatie haya, ile roho ya uzalendo mlioipata hapa mkaitumia ipasavyo. Ninaamini hatutapata taarifa za vijana kufanya uhalifu, lakini pia kuondoa uhai wao kwa kujinyonga au kunywa sumu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu Tanzania ni ya muhimu sana kwako kuliko jambo lingine lolote.
Kipekee zaidi ningependa kulishukuru Jeshi la Kujenga Taifa Itaka JKT kwa sababu tangia nimefika hapa nimejifunza mambo mengi ambayo uraiani hatukuweza kuyapata. Mambo hayo ni pamoja na uzalendo, ujasiriamali, tumejifunza kuwa watii na wenye nidhamu. Pia tumejifunza kutunza mifugo, tumejifunza vitu vingi ambavyo pengine tungekaa uraiani tusingeweza kuvipata. Kwa mfano tumejifunza ubunifu, tuna mradi wa sabuni, tumeanzisha bustani. Tangia tumekuja tulikuwa tunashughulika na bustani, lakini pia ujenzi tulikuwa tunashughulika nao. Hivyo hayo ndo mambo ambayo nimenufaika nikiwa JKT kwa hii miezi 3.
Hapa kwa ajili ya mafunzo ya JKT nimepata mengi. Yaani kuna faida nyingi nimezipata kupitia haya mafunzo. Mojawapo naweza nikaanza na faida ya ujasiriamali. Nimefika mahali hapa nimejifunza ujasiriamali especially katika upande wa bustani na utengenezaji sabuni. Kuna watu wengi ambao wana huo ujuzi ambao tumebadilishana mahali hapa, maana tumetoka maeneo mbalimbali. Pia niweze kutaja faida nyingine niliyoipata mahali hapa ni kwamba imetujenga kimwili, kiakili. Kimwili naweza nikasema tumekuwa wakakamavu. Tunaahidi kwamba tutakuwa vijana imara na tutajenga taifa letu kwa uzuri zaidi.